Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa kila kitu. Leo tarehe 18 mwezi wa 7 2024 tumekutana tena Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, tukizindua Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2024 msimu wa pili. Mwaka jana 2023 tulizindua rasmi Wazazi Dar es Salaam Super Cup. Ni mchezo na mashindano ya mpira wa miguu ambayo yameshirikisha kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam, na sasa wakaunda timu za majimbo katika majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo tunazindua ligi ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup ngazi ya mkoa baada ya kutamatisha mashindano ya ngazi ya kata yaliyounda timu za majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunazindua leo rasmi kwa kuwapa jezi majimbo 10. Kila timu ya jimbo itapewa jezi, itapewa mpira, lakini tutaonyesha vikombe ambavyo vitatolewa kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na wale ambao watakuwa washindi katika kategori zetu 10 kama sio 9. Kwa hiyo nitoe fursa hii ama nichukue fursa hii kueleza wana CCM wa Jumuiya ya Wazazi, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tarehe 20 mwezi wa 7 2024 ndani ya viwanja vya Bandari wilaya ya Temeke tutazindua Dar es Salaam Wazazi Super Cup pale siku hiyo kwa kishindo kikubwa. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko na Waziri wa Nishati na Madini, lakini ni mneki wa wazazi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote wanajumuiya ya wazazi na wana Dar es Salaam kuhudhuria viwanja vya Bandari tarehe 20 mwezi wa 7 katika uzinduzi wa ligi ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup ambayo tutakwenda kwa wiki tatu. Fainali zake zitakuwa tarehe 17 mwezi wa 8 2024. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuitia shime wanajumuiya, lakini wana CCM na wananchi wa Dar es Salaam. Wazazi Dar es Salaam Super Cup ina malengo makuu. Kwa nini tuna Wazazi Dar es Salaam Super Cup ndani ya jumuiya ya wazazi katika mkoa wa Dar es Salaam? Moja, kutoa elimu ya malezi chanya kwa vijana wetu kupitia michezo, lakini pili, kuleta umoja, mshikamano na kujenga mahusiano bora baina ya jumuiya, chama, serikali na wananchi wetu kwa jumla. Tatu, kuhamasisha wananchi kujisajili kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pindi itakapozinduliwa kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka huu 2024 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Wazazi Dar es Salaam Super Cup inakwenda na kauli mbiu inasema wazazi ndio mtaa, tukimaanisha wazazi, jumuiya ya wazazi iko mbele katika kuhakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi wa serikali za mitaa 2024 na 2025. Na hatuwezi kufanya hivyo kama hatuleti hamasa na kama hatuongezi wanachama wetu na kuboresha mahusiano yetu kati ya chama na serikali na wananchi wetu. Ndio maana tuna Wazazi Dar es Salaam Super Cup. Lakini pili, kuibua vipaji kwa vijana wetu. Tunaamini vipaji hivi vikiibuliwa vijana wetu watapata ajira. Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2023 ilitoa vipaji vya vijana ambao walikwenda kucheza katika timu mbalimbali na waliweza kupata ajira. Kuongeza wanachama wapya. Wazazi Dar es Salaam ilikuwa na target ya wanachama 500,000 ndani ya miaka mitano. Wakati tunachukua uongozi 2022 tulikuta Wazazi Dar es Salaam ikiwa na wanachama 152,000. Lakini mwaka jana Wazazi Dar es Salaam Super Cup iliingiza wanachama wa Jumuiya ya Wazazi na Chama cha Mapinduzi 16,746. Lakini mpaka ninaposimama hapa, Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam ndio jumuiya inaongoza kwa wanachama wengi katika jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tukiwa na wanachama tuliowasajili kielektroniki ndani ya mwaka mmoja wanachama 313,000. Tunaongoza si tu katika mkoa wa Dar es Salaam na kitaifa, na tutakwenda katika tageti yetu mpaka tunapomaliza mwaka huu kuingiza wanachama 500,000 na zaidi.
Wanachama hao na kuleta hamasa katika mkoa wetu ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda mitaa yote, majimbo yote na kata zote.